Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kwa heshima na taadhima nipende kuwasabahi nyote Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na hii mada ya leo biidhnillahi taala inawahusu watu wote, inawahusu Waislamu na inawahusu wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ni vyema mkasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mtu ambaye atakayesikiliza kwa ajili ya mazingatio, basi ina faida kubwa atakwenda kuipata, na kama kuna jambo la kujiepusha, basi mtu atakwenda kujiepusha nalo biidhnillahi Ta'ala. Leo tunakwenda kuzungumzia mambo takriban manne, na mada inasema jiepushe na mambo haya manne. Jiepushe na mambo haya manne, ni hatari sana kwako. Jiepushe na mambo haya manne, yanaharibu mwili wako, yanachafua mwili wako, yanatia nuksi katika mwili wako. Mambo haya manne jiepushe nayo, haya manne inshallah yanaharibu mwili wako au yanachafua mwili wako. Ndugu zangu, tunapozungumzia neno nuksi, wako baadhi ya watu wanakubali nuksi ipo na kuna baadhi ya watu hawakubali kwamba nuksi ipo. Kuna baadhi ya watu wanakubali kwamba nuksi ipo na kuna baadhi ya watu hawakubali kwamba hii kitu ipo. Lakini nataka tuiangalie aya ndani ya Qur'ani, ni aya nambari 18. Ni aya nambari 18 katika surati Al-Qamar. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hii, kadhabati adun fakaifa kana adhabi wa nudhur. Kadhabati adun fakaifa kana adhabin wa nudhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, vipi kwa watu wa Adi au vipi au kina Adi walikanusha, kina Adi walikanusha, na ilikuwaje adhabu yangu na maneno na maonyo yangu? Mungu anauliza, anasema na kina Adi walikanusha, na ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu? Akasema inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir. Mungu anasema kwenye hii, kwa hakika tuliwapelekea upepo wa kimbunga, tuliwapelekea upepo wa kimbunga katika siku korofi, katika siku mbaya. Ina maana kuna siku mbaya na kuna siku nzuri. Kama leo tunavyoamini kwamba Jumatatu ni siku nzuri, Alhamisi ni siku nzuri, Ijumaa ni siku nzuri, siku gani. Kwa hiyo zipo siku mbaya na siku nzuri. Kwa hiyo lazima mtu aelewe kwamba kweli nuhusi au nuksi zipo. Kwa leo mada yetu tunazungumzia mambo ambayo Muislamu au wewe ambaye sio Muislamu jiepushe nayo haya. Haya mambo ukishiriki, basi ndani yake mambo haya yanatia nuksi. Jambo la kwanza kabisa la kuchukua tahadhari nalo ni tabia ya kubadilishana nguo, kuazimana nguo. Na hii tabia asilimia kubwa sana wanayo kina mama. Mwenzio amevaa nguo tena muda mwingine wala hajaifua, na wewe unaichukua. Tena mwingine anamwambia hiyo nguo uliyovaa hiyo, kabla hujapata fuo la kwanza, sasa mimi nipe nivae. Sheikh wangu, mama yangu, dada yangu au kaka yangu, ni kitu kibaya sana unachokifanya. Yule kama atakuwa na hali kama hiyo, ana mazonge kama hayo, bi maana ile mazonge unakuja unayavaa wewe. Kwa hiyo jiepushe sana na tabia ya kuazimana azimana nguo. Hatari sana. Hiyo mwanamume au hiyo mwanamke, kama una tabia yako ndio hiyo, basi achana nayo. Hiyo jambo la kwanza ambalo hili basi namba kwanza, basi na hili jiepushe nalo. Jambo la pili, kama umekaa sehemu hivi na watu, aidha mnazungumza sehemu au mmekaa katika jobless fulani hivi, wale watu wanaponyanyuka, basi usikubali kubakia pale chini peke yako. Ni vyema ukanyanyuka nao, ukatoka hata hatua mbili tatu, kisha baadaye ukarudi ukakaa. Kama unahitaji kukaa pale pale, ukakaa nao tu, ukakaa pale pale. Lakini si vizuri umekaa nao umezungumza nao, Alafu wao wakanyanyuka wanaondoka, ili hali wao wamebaki pale pale. Shekhe wangu, jambo hili jiepushe nalo, ni baya, sio zuri, kwani mara nyingi ukikuwa katika hali kama hiyo unaweza ukaenda ukauchafua mwili wako. Ni jambo la kutahadhari sana nalo na kujiepusha nalo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge katika hilo. Hilo jambo la ngapi? Hilo jambo la tatu. La pili, jambo la tatu, jiepushe sana na kufanya tendo la ndoa na watu tofauti tofauti. Leo uko na Mwajuma, kesho uko na Hawa, kesho uko na Fatuma. Ama labda wewe ni mwanamke, leo uko na Hamisi, kesho uko na Ali, kesho uko na huyu. Ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukaivaa sehemu nuhusi bila kujua hii umeivaa wapi, alafu ikaja akakutesa kwa miaka mingi sana, ikaja akakutesa kwa unahangaika sana, mambo yakawa yanaharibika, ikawa kazi yako ni kumaliza tu waganga, kumbe kuna hali uliikumba sehemu mwenyewe ukawa huielewi. Kwa hiyo tahadhari sana na swala hili, linakwenda kuchafua na kuharibu mwili wako kama utashiriki katika hali na mazingira kama hayo. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la nne, jiepushe vile vile na kuoga maji yaliyobakisha mwenzio. Yaani mfano kuna mtu kama hivyo wale wabeba mizigo labda sokoni kule wapi, yaani mwenzio ameingia kwenda kukoga alafu akaacha maji, alafu wewe ukaenda kuyatumia yale maji kwa kukoga. Jiepushe na jambo hilo, sio zuri, kwa sababu huwezi kujua yule alikoga na mazingira gani, ana hali gani. Kwa hiyo ukiona mtu kaoga kaacha maji, basi yamwage yale maji, tia mengine, nenda zako kaoge. Kwa hiyo jambo hilo la ngapi? Jambo hilo la nne nalo Muislamu na hata wewe ambaye sio Muislamu yatakiwa uchukue tahadhari na yatakiwa ujiepushe nalo, ili usiingize nuksi katika mwili wako. Na nimekupa aya ndani ya Qur'ani hapo ndani ya Suratul Qamar aya ya 18. Ukisoma hiyo, kwa wale ambao wenye mtafsiri ya Kiswahili mtaona kwamba hizi hali, japokuwa kuna baadhi ya watu hawakubali, lakini ipo shekhe. Mtu kuharibika mwili wake, mtu kuwa na nuksi, hiyo hali ipo. Na jambo la tano la ziada la mwisho ambalo halikuwemo katika ratiba yangu hapa, lakini naliongezea la tano, usikubali kuwa mtu wa kwanza kuingia sokoni na usikubali kuwa mtu wa mwisho kutoka sokoni, hasa wale ambao wanafanya biashara katika maeneo ya soko. Yaani usikubali kuwa wewe ndo mtu wa kwanza kuingia na usikubali kuwa mtu wa mwisho kutoka, kwa sababu ukiwa mtu wa kwanza kuingia, basi zile shari za watu wote unazikumba, walizochacha jana unazikumba wewe, na ukiwa mtu wa mwisho kutoka, zile shari za watu wote basi unabakia nazo wewe. Kwa hiyo usiwe mtu wa kwanza kuingia na wala sio mtu wa mwisho kutoka sokoni. Haya ni mambo matano na la manne, lakini moja la ziada, tujiepushe nayo ili tusije tukaharibu miili yetu, tusije tukaingiza nuksi katika miili yetu. Nuksi ni kitu kibaya sana ambacho mtu kama unaivaa unakuwa nayo hii, unaweza ukawa unachukiwa na watu bila sababu, inaweza mambo yako yakaharibika, kama ulikuwa na pesa zikapotea, yani ukawa na mambo yako yanaharibika yanaharibika, kumbe hujielewi, kuna hali umevaa hali yako mwenyewe unakuwa hujielewi. Kwa hiyo inshallah, na imani mmenielewa vizuri. Inshallah tukutane katika darasa lijalo na somo lijalo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.